Leo mimi natoa story ambayo ya kweli na ambayo itakutoa hapo ulipo uweze kupiga hatua kifikra. Tambua kwamba malengo yetu ni kuweka kitu ambacho kimekosa. Haimaanishi kwamba wewe haujui, lakini kile usichokijua mwingine anakijua, na kile wewe unachokijua mwingine hakijui. Kuna jamaa mmoja alikuwa anadaiwa deni. Alivyokuwa anadaiwa deni, kila mara mdeni wake anapoenda kudai anamwambia, bwana, hali yangu sio nzuri, hali yangu ni tete kabisa, sijatulia kiuchumi. Mdeni wake akawa anajaribu kumwelewa, lakini kama unavyojua kwamba unapokuwa unadai deni unahitaji ulipwe pesa yako, ama unahitaji ulipwe ile deni yako. Maana deni inaweza ikawa katika mambo mengi, sio pesa tu. Lakini hii ninayozungumzia leo ni deni ya pesa. Huyu jamaa alikuwa akidaiwa, lakini yeye sio kwamba hana moyo wa kulipa hiyo deni, sio kwamba yule jamaa alikuwa hataki kulipa deni. Jamaa alikuwa ana nia ya kulipa deni, lakini kilichokuwa kinamkosa ni kwamba alikuwa hana kazi na hakuwa na uwezo wa kumudu ile deni. Basi bwana, katika pitapita kuna jamaa mmoja alikuwa mbele yake akadondosha pochi. Yule jamaa akaiokota ile pochi. Alivyookota ile pochi, ile tu anafungua, ina maana wallet, ile tu anafungua ile wallet, anakuta kuna pesa, na ambayo ni pesa zaidi ya ile ambayo anayodaiwa. Kwa haraka haraka tunaona kabisa huyu jamaa moyo wake ungetulia na kusema kwamba yule jamaa anavyonisumbua leo namlipa deni lake. Kumbuka kwamba mara ya mwisho mdeni wake alivyokuja, jamaa alimwahidi kwamba nipe siku mbili kwamba mtalipa deni yako. Lakini pamoja na yote, jamaa alivyookota ile wallet hakutaka kuchukua pesa ya mtu, hakutaka kufanya dhulma. Alichokifanya, akamuita ule jamaa aliyedondosha ile nani. Jamaa akawa anahisi kwamba labda jamaa anataka amuombe kitu, kwa sababu unajua barabarani kuna wale ombaomba. Kilichotokea, jamaa akamwambia, hapana, mimi si ombaomba, ninachotaka nikwambie tu ni kwamba kuna kitu ambacho umedondosha kipindi unapita hivi, umedondosha wallet. Kilichotokea ni kwamba jamaa alimshukuru sana, akamwambia, bwana, hii pesa si pesa yangu, ni pesa ambayo sasa hivi napigiwa simu, kuna mgonjwa ambayo yupo hospitali, hii pesa inaenda kulipa bills kule hospitalini. Ina maana ilivyokuwa imedondoka, sijui kwamba ningejielezeaje, sijui kwamba nani angenielewa, sijui ningekuwa mtu wa nani. Nakushukuru sana ndugu yangu kwa kitendo ulichokifanya, Mungu atakulipa. Lile neno walilolisema yule jamaa, Mungu atakulipa. Kumbe kipindi wanakabidhiana ile pesa, kuna mtu alikuwa kando ya barabara akiwa anatazama kinachoendelea. Ile tu jamaa kapewa pochi yake ama wallet, kaondoka. Yule mdeni wake naye akaja hapo hapo akamkaba yule jamaa kusema kwamba anahitaji pesa yangu. Jamaa akamwambia, ndiyo, nimekuahidi nitakulipa hiyo pesa, lakini mbona naona bado mambo hayajakaa sawa. Nasema leo pesa ndiyo pesa. Jamaa akasisitiza, akawa sasa anambana, anamkaba, anataka sasa wamalizane, siku hiyo haiwezi kupita tena. Yule jamaa aliyekuwepo kando ya barabara akiwa anatazama kinachoendelea, jamaa akaja akawauliza, ni nini kinachoendelea hapa? Kuna shida gani? Kwa nini mnagombana?
Yule anayedaiwa akaelezea kwamba huyu jamaa ananidai na kweli napambana kila niwezavyo, lakini kama unavyojua kazi hakuna nini, kwa hiyo nashindwa kulipa deni lake. Kilichotokea ni kwamba yule jamaa aliingia mfukoni akalipa lile deni alilokuwa anadaiwa yule jamaa. Yule jamaa akapiga magoti akamshukuru Mungu akasema asante Bwana. Mtu baki ambaye sio ndugu yake, ambaye hawajuani, sio rafiki yake, akaja na akamlipia deni lake na siku ikawa imeisha. Ni kitu gani ambacho tunajifunza hapa? Ni kwamba kila kitu chema unachokifanya kina malipo yake. Hata kama watu wengi wanategemea kwamba wale waliowafanyia mambo mazuri wawalipe, lakini sio hivyo. Unaweza ukalipwa kwa njia tofauti, na kuna wengine wasijue kwamba wamelipwa yale mema waliowatendea watu wengine. Ujumbe ni kusema kwamba tuendelee kutendeana wema. Jamaa angeingiwa na ile tamaa ya kusema kwamba nimeokota pesa na nimemwona mtu ambaye amedondosha pesa, hii pesa naificha, naenda kuilipa, inawezekana ingemletea laana, isingekuwa baraka. Lakini kitendo cha kurejesha ile pesa kwa mwenye nayo, jamaa alibarikiwa maradufu na akamshukuru Mungu. Ukifanya hivyo utabadilisha maisha ya watu wengi, utawafanya watu wengi wacheke. Ninachokuomba, subscribe, comment, share na kulike.